Sisi tunataka tuambie kile ambacho wamekiona nyumba ya pili. Wanasema kwa jirani kuweka moto peleka maji. Bwana, wananchi wamezindua jezi ambazo zinasema kuwa ni jezi bora tangu nchi imepata uhuru mwaka 61. Yako ni yapi kwa jezi mpya za ndugu zenu Young Africa?
Hata mgonjwa akiwa yupo kitandani akianza kunywa japo kijiko kimoja cha uji, anakuwa anasema Mzaramo hajakuja jamani, mbona haji kuniona leo, nimekula sana leo, kijiko kimoja. Hali zao sasa hivi mbaya. Jana mliona video yangu niloiposti ile Instagram, nimeenda kabatini, kumbe hata mke wangu ile mibatiki anayo.
Unaona?
Mmeiona yote, unaiona. Lakini ile jezi ukiisogelea karibu, ivute hivi kama neti vile, kama neti chandarua, kama chandarua.
Chandarua.
Sasa huyo anayosema ametoa sijui nini na nini, wewe angalia ile ya zamani, angalia na ile hapo, ndo utajua kweli tokea enzi hizo, ile iliyotoka mwaka ule uloisha, angalia na hii utapata majibu. Kwa hiyo wameleta kitu kituko tumekiona pamoja, wamejaribu kukipigia debe, hamna lolote. Lakini nimeshangazwa kidogo. Unajua sisi watu wa mpira sio maadui, lakini kuna kitu kama hujaiona laza unasema, kama laza moja hujaiona unasema. Tumeshangazwa na utambulisho wake ule. Ule utambulisho uliokuja, kuna mtu mmoja walimsajili kwa ajili ya kuja kufanya vizuri namba 6. Sasa kufanya vizuri sio lazima iwe uwanjani.
Unamzungumza Skudu Makudubela?
Yes, katajwa sana, sio lazima uwanjani, lakini ilikuwa mazuri kwa majoka joka. Sasa jana kwenye utambulisho namuona pale Asimu wa Diamond yupo, Diamond mwenyewe yupo, Mobeto hakuwepo. Hawamkuona nyinyi jamani?
Asimu wa Diamond ukisema nani unamaanisha nani? Tutoe mape. Nani? Asimu wa Diamond nani?
Pale si alikuwepo yule nani anayomiliki sasa hivi Mobeto. Nyongeza yake si ilikuwa Mobeto? Kapewa hela ndogo, wakaamua nyongeza wampe na Mobeto.
Nani kapewa nyongeza Mobeto?
Akaridhika bwana.
Tuweke wazi, umri wako mkubwa unaogopa kusema mambo kwa wazi mbona? Nani kapewa nyongeza Mobeto?
We umjui, yani we hata we umjui bwana.
Mimi mgeni hapa, nimekuja gari ya ndizi. Nimekuja gari ya ndizi nani?
Yule anayopiga miguu wa kushoto. Nani alitakiwa akapewe miela mingi, baadaye huku wakampimia wakampa saizi kidogo, wakaambia bwana sikiliza, hii tunayokupa issue hii, chukua huyu Mobeto. Akaongezewa na yule, basi anasajiliwa. Yes, mlienda kumuoja akasema alimwambia abaki. Sasa ndio nyongeza yake ile.
Unamzungumza Stephen Aziz Ki au?
Hey, si ndio nyongeza yake Mobeto au amjui?
Ili abaki Yanga, si ndio?
Hey, si ndio kabaki kwa nani? Sasa jana alitakiwa awepo hapa Diamond Simba, alafu hapa yeye, au katikati Mobeto.
Lakini
Sikumuona pale, lakini angeweka, alafu angemweka na Makudubela.
Skudu.
Skudu. Sasa sikumuona jana. Sijui nyie waandishi kwa kuwa mnaojioji, mmemuona huko kambini mitaani mitaani yupo.
Skudu hayupo Yanga, inaonekana kama hayupo kabisa ya klabu ya Yanga.
Hi, mwaka mmoja tu.
Chama mwenyewe kwa mwaka mmoja kule. Yaani Chama mwenyewe mwaka mmoja Yanga.
Na Ahmada tulowaambia huyu Ahmada hafai. Sisi tulikuwa naye huyu Ahmada kutwa yupo virabuni kwa mama nani, mama Komba, anagonga vya ugwadu vile vya vikali.
Unamzungumza nani? Nani Okra?
Akija atagombana na watu, atapigana na wachezaji wenziwe, lakini hawajaamini. Walomtambulisha kwenye jeneza kule wapi?
Agostino Okra Zanzibar, si ndio?
Membari. Wamebeba membari ile wakampeleka, sio?
Ndio.
Yuko wapi? Yumo.
Hayumo kabisa Yanga msimu unaoanza mpya.
Hawacha bwana.
Ndivyo.
Alafu wanasema hawakosei usajili hao. Lakini uzuri wake zaidi, sie tunavyoshukuru, tunashukuru duka letu la ujenzi liko pale, lakini tuna kibanda chetu cha Tigo Pesa nacho kipo. Umeona? Kila yuko pale. Kwa hiyo tunakwenda sasa, yale yalokuwa yanafanyikwa huku tano kwa ajili ya watu fulani, sasa wako kule. Sasa na sisi sasa tutaamua tuwatumie hao hao, na wao si unajua wapenda joruku. Tutakuwa tunawalingishia tu ile hivi. Bwana upo hapa.
Kazi yako.
Tunataka kumang'anyua 15. Tuongeze ngapi? Waseme wenyewe.
Goli 15.
Si unaonyesha njoluku, si moka rudi ubaya ubwela. Ubaya ubwela, ubaya umerudi. Mwindi anasema taruka itoke tokubijanu. Mtu akichukua yako nawe chukua yake. Kwa hiyo ina maana pale unafanya tu ubaya, unamlingishia hivi, na kwa kuwa na tamaa yangu hiyo. Lakini 17 utakaa na wangapi? Wao ubaya ubwela. Sasa hivi ukiweka mguu sio tunaweka kinu.
Weka shavu tunaweka kofi. Potelea mbali.
Mbona jezi yao imevaliwa paka na Pogba, wanasema jezi yao imevaliwa paka na Pogba na Diamond Platnumz, kwa hiyo wanatamba kama na jezi bora zaidi tangu nchi imepata uhuru.
Ubaya ubwela. Kitu bora chochote ni cha Simba, ndio maana inajulikana huko kote nchi za wenzetu au viongozi wa kafu wote ni Simba. Hivyo vingine rasharasha tu wana edit edit hivi na hivi. Diamond kavaa jezi ya Simba mara ngapi? Diamond sisi ndio wa kwanza tumemleta, kashuka na ndege pale na helicopter. Au mmesahau?
Tunakumbuka.
Sikashuka pale na kumbahenga yeye na helicopter. Sikashuka pale. Wale wakaenda kujaribu labda weho tufanye nini, wakataka kumshusha mtu kama ngedere, kamba ikakatika. Hamjaona ngedere kashuka uwanjani? Wao baada ya kuona mtu kashuka na helikopta wakasema kwa kuwa sasa huyu kashuka katokea juu ya uwanja, na sisi sasa tumshushe ngedere. Ngedere kaenda nyuu, kufika pale anarudi. Mungu tujalia kwamba ngedere mwenyewe tunampenda. Kufika hapa katikati kacha akawa mzima, lakini angekatikia kutoka kule kiuno anacho. Leo hii si tunamtafutia magongo ya saizi yake. Kwa hiyo ina maana sisi Simba tukianzisha kitu watu wanaiga. Watu wanaiga.
Wanaiga.
Sisi wakati tunatambulisha wasemaji wetu anaingia na nini, kuna wengine wakajaribu kumuingiza msemaji wao na banda la Tigo Pesa, msanii wao na banda la Tigo Pesa, unakumbuka? Walimweka kwenye banda, walimuonyesha linatembea lile banda, wanalibeba. Yuko banda kwenye banda, alafu wakalitoa banda. Wakamtambulisha msanii nani, msemaji wao, wakati anakwenda wadada na maua wanampeleka uwanjani. Kwa hiyo vitu wanavyofanya ni wadogo, wanaiga sana, wapunguze kuiga. Walisema haya mambo haya ya mtaani sijui wakahamasisha, hakuna. Sasa hivi nyie mnashirikiana nao kila siku. Kila siku na nyie mnaenda au hamwendi?
Nenda.
Si walikuwa wanasema wapigwe mikwaju wakienda na vumbi, ya Simba Day sijui Yanga mwananchi. Sasa hivi si ndio wanayofanya hayo hayo au hawafanyi?
Wanafanya. Sasa
Ndio Simba walikuwa wanaitaka robo fainali, kama unakumbuka, oh mwaka robo, mwaka robo. Kumbe wao ilikuwa ile maneno yangu ya ngedere. Ngedere sio kwamba hataki chai, pakuipata chai ndo mtihani. Sukari wapi, jiko wapi, kibiriti wapi? Anaamua akiona hivyo anaenda kula mahindi huko ya watu polini, mijani mijani anakula. Kwa sababu ngedere wewe ukikaa barazani kwako kapita na mfuko wake anaenda duka la pili kununua sukari, kwa wewe umekaa na mwanao, mwanao akubali na wewe ukubali, lazima upige yowe, wewe ondoka wewe, arudi kakufanya nini hujui. Ndo maisha yao ya wale utopolo. Kama ngedere wameingia robo, wako wapi sasa? Tuwaite mwaka robo moja hamna kitu. Kwa hiyo ni kawaida, lakini sisi ndo tumeanzisha hizo robo robo zote.
Ndio mambo yenu.
Sisi tumeanzisha shirikisho kufika fainali na wao wamefika, wanaanza wanapangua wao, sie wao watafata kwetu. Sasa sie sasa hivi tunaenda kubeba hii shirikisho kwanza.
Nyie mtaki.
Sisi kwa kuwa ni waanzilishi shirikisho tunaenda kuchukua. Wana Simba wote wana imani kwamba tunakwenda kuchukua shirikisho. Na mimi Mzalamu kama Mzalamu naamini shirikisho tunachukua kwa huu muunganiko tulionao. Kila mwana Simba kaondoa kinyongo chake, basi naamini tunaenda kuchukua shirikisho. Na wewe tutakushirikisha, utakuja.
Wote itakuwa shirikisho.
Kabla ya shirikisho Mzalamu, kuna michuano ya ngao ya jamii. Sasa hivi tunaona kila mtu anaangalia namna gani mnajiandaa nyinyi na ambao mnakutana nao wapinzani wenu. Nyinyi mnaona kasi ipoje?
Alhamdulillah, umenikumbusha msimu ulioisha, niliwachukulia wao wao waliondoka, mimi nimeweka kwa pani, ninaondoka Tanga. Si ulikuwepo wewe au hujakuwepo? Nao wao sijui watano wangapi. Sasa unajiuliza tano zilikuwa hamna. Sasa hivi sio ile miduka yote tushaondoa pale. Yote tushaondoa yote.
Mnasukuma vipi?
Watu wanakuja. Ile mambo sijui Simba kafungwa tano, mtu anapiga selfie nini anacheka kama nani, yale hayapo. Tunayo watu mtu afungwe analia. Ajue kuitumikia Simba kwa hali na mali. Na pale unaona kuna mtu anaitwa Magoli, yule Magoli hatari. Yule hata makofi atakupiga. Ili mradi ukacheze kwa hali na mali. Lakini na wana Simba hawa wote wanamtaka mtu wa kwenda kucheza kwa hali na mali. Kile kikosi kilichokuwepo kule bwana we, tema mate chini. Yule Steven Mukwala yule unaambiwa anakaa yule kutwa, yeye anataka afunge tu. Afunge. Sasa wakati mwingine kocha anaweza kuwa kama kichaa, mijitu miwili mirefu refu ile. Anamweka Steven Mukwala namba 9 na Makumbi pale anakuwepo Fred Michael funga funga. Winga Mutale, winga wa huku simtaji kwa sababu utaanza
Kibuleni.
Na huyo ndo watu wanapiga kelele wanasema itakuwaje?
Simtaji. Simtaji huyo winga moja. Winga moja Mutale, moja moja yuko huku, simtaji.
Mpanzu huyo.
Simtaji.
Elia Mpanzu.
Mimi simtaji, nimekwambia simtaji.
Sawa.
Winga moja yeye. Alafu hapa kati unamkuta kabisa chini hapa
Namba 10 au?
Jean Charles Ahoua.
Ai.
Huyo dakika 16, 18 kashakutia 3. 4 huko ka vibaya, kwa sababu huyu nje ya 18 anapiga, lakini kuingia kuamua hawa wawili ni wachukue kawaida. Kwa hiyo jambo zito, wana Simba wanahitaji furaha. Ndugu yangu Mrisho Transport Mwanza anakuja na familia yake hapa.
Wewe. Wewe.
Salimu Abdalla Mhana Darie tayari yuko hapa na mke wake, mtoto wa marehemu mwenyekiti wetu Majid Sefu yuko hapa anasubiri, aondoki, kaniambia mpaka Simba Day. Yuko Mwanza kwao huko Shinyanga, kaenda kutembea kanda ya Ziwa, lakini atarudi anakaa anasubiria kwa ajili ya Simba Day.